Tunaendelea na episodi ya 10 baada ya kumaliza ya 9. Sasa ilibidi waweke ugomvi wao pembeni kwanza, alafu waendelee na kazi.
Kanina lang. Nay! Nay!
Sasa amerudi kwa mama kule, mama aliambiwa asije kutoka. Mama sikatoka. Mzazi ameambiwa atulie hapo, yeye akaona jamani, babangu mwanangu, akatoka. Sasa ina maana mama naye hayupo hapa. Alafu mama hajui kinachoendelea huko. Inabidi tuelekee katika eneo lile haraka sana, bila kuonekana na kamera.
Mga bantay.
Lakini itakuwaje how ikiwa ile jamaa ana control kamera?
Naalala mo yung tinakasan natin si Chief Lau?
Anaambia nakumbuka wote tulikuwa tunafanya mbwembwe.
Gusto tayo dumaan papuntang barko.
Kuna njia ile eneo analifahamu vizuri zaidi kwa sababu walikuwa wanafanya mambo mengi walivyokuwa wakiishi hapa. Sasa wanatafuta namna. Hawa jamaa wanasema wanataka pesa nyingi, na hizo pesa wanazo hawa watu hapa, na wanataka pesa nyingi mno. Balaa zito.
Yung boses ng puno.
Umetambua hiyo sauti?
Sabi niya, ang tagal kong hinintay ito.
Anasema alikuwa anasubiria hili jambo.
Hindi ko alam.
Mimi hata sifahamu.
May nakaaway ba tayo?
Hivi tulishajaribu kumfanyia mtu yote kibaya labda miezi iliyopita?
Parang buwan?
Anasema mimi sifahamu. Wakaanza kutafakari kama wana adui, lakini hili jambo linamfanya akumbuke kitu fulani hivi. Kulikuwa kuna mchezo wa kamali siku moja, mama alikuwa ameenda kucheza kamali.
Pair 8.
Pea 8 hizo. Pea 8. Umepoteza. Mama alipoteza.
Greta Roja?
Mrs. Greta Roja.
Mrs. Roja.
We Mrs. Roja.
No.
Subiria kidogo.
Nandito.
Wewe umenijuaje mimi hapa?
Pa?
Acha kushtuka. Na kufahamu vizuri sana wewe.
Sa buong kasino ng Pilipinas, ang laki na ng utang mo.
Yaani wewe ni kila kasino una deni.
Patalbog mo.
Na najua unadaiwa kila sehemu.
Teres.
Mama amekuwa akifanya shughuli mbovu za wizi.
Kap, bigyan pa ako.
Nipatie muda kidogo, eh? Mambo yatakaa sawa tu.
Tingnan.
Nitashinda muda si mrefu. Sasa hivi nashinda. Mambo yamekuwa ni mabaya kwako.
No extension.
Sasa hivi ni miezi kadhaa tu, eh? Kama ukifeli nitahakikisha wewe na mume wako wote mnaingia. Miezi 3 alipewa na hakuna cha ziada.
Kilala niya tayo.
Hivi yule anawezaje kuwa ametujua sasa na mpaka kamjua Liam?
Ang nagpunta ng New York.
Na kwanza amejua mpaka Liam alikuwa anaelekea New York City. Anambia ni ghafla tu, ni jambo zuri mtoto wetu ameondoka salama, yuko salama. Kumbe wangejua mtoto wao bado yupo hapa na alikuwa hajaondoka. Swali la mzee anawaza inakuwaje kwamba wale wamejua data zao kiasi hicho, yani anajua kila kitu kinachoendelea. Olsen sasa pamoja na bwana mkubwa Liam wanaendelea kusonga mbele. Basi kinywaji wanapita njia za panya. Jamaa ametaka kinywaji kidogo. Na hapa kumbuka wana muda wa kukaa siku 2 tu. Wapata wanachokitaka na baada ya hapo waondoke. Shughuli inaendelea. Sasa katika ukanyaga kule, so wakatimua mavumbi yakapita. Jamaa akawaza hii vumbi inatokea wapi? Inatokea huku juu. Ina maana huku juu inawezekana kwa kuna mtu ametikisa lile vumbi likashuka huku. Balaa zito. Kwa hiyo jamaa akahisi kabisa sio kwa kuna watu huku, akaona ngoja aendee na msosi wake nini hapa juu. Na mavumbi tu huwezi jua. Lakini kumbe juu kulikuwa kuna mtu alikuwa anapita. Katimu wa vumbi babake. Sasa wanaangalia kila target mtu alikuwa anamtaka. Faili zote wanazo hapa, kila mmoja, kila target. Sasa wakiangalia aliyemisi ni yupo hapa mmoja na familia yake. Huyu bwana mdogo yuko hapa. Eh bwana wewe. Huyu jamaa ana access CCTV zote ili aweze kudisplay hapa, ili kila kitu aweze kukipata hapa. Ni bwana mdogo lakini mtata wa kompyuta ni hatari.
Wanapita njia ambazo huwa wanazitambua wao, na ilikuwa ni kawaida yao kupita hizi njia, na sasa wanachungulia kuona chochote kama wanaweza wakapata. Jasho linawatoka sababu wanapita juu ya dali.
Si Papa.
Mama na baba wale pale
Din sila.
wameshakamatwa tayari, wazazi wake, mamake na babake Liam, wote wako hapa.
Nakuhuli siya ng nanay tsaka si Lolo eh.
Naona kama hawajampata mama pamoja na babu eh. Je, umemwona Luna? Luna naye pia hajaonekana. Let's go, twende. Mambo yanaendelea. Bwana mdogo anafanya vitu ka sema bingo. Kwa hiyo kamera zote unaweza ukaangalia hapa eh. Ni mtaalamu wa kuhaki kahaki zile kamera zote zilete taarifa hapa. Halo, mtaalamu wa programu asikwambie mtu. Kwa hiyo jamaa wana uwezo wa kuona eneo zima hili sasa. Akaambia subiria kwanza, tuweze kujua hizi kamera hawa watu ilikuwaje. Maana kama walikuwepo hapa watakuwa kazi nzuri sana kijana.
Good job.
Jasho linaongezeka. Wanaangalia kila mmoja hapa.
Tingnan mo. Tingnan mo.
MJ angalie kitu.
Saan nila nilagay yung CCTV ah?
Hawa jamaa wameconnect kamera zote. Wanaziona, wanaona kila kitu. Mama, je, unawatambua hawa jamaa?
Ayun sila.
Anamwangalia na mwana dogo mmoja yuko hapa.
Hindi.
Liam, hapana. Wewe je? Oya, kwani hawa jamaa wanataka nini? Hawa hatima yao wanajua wanataka pesa. Pesa? Kwa nini waje watake pesa hapa? Jamaa kachoka.
No, siguro nila huhulihin sila.
Wajinga hawa, mama na baba sasa si na yule mzee.
Lola, di ba? Kasi wala kami pera.
Sisi hatuna pesa, ina maana watatuua tu sasa. Kama wakimkamata baba yangu, wakimkamata babu yangu na mama, unafikiri kitachotokea?
Ano?
Watawaua.
Baka patayin.
Pengine wanaweza kuwaua.
Hindi mangyari na.
Sikiliza, hii itakuwa ni ngumu zaidi eh. Sasa wamekuja kutua pande hizo huku. Jamaa ana hofu kwa sababu yeye ni maskini, endapo wakimkamata babu yake na mama, wote hao watakuwa hawana pesa za kuwapatia. Walipofika katika kichumba cha kamera hapa, bwana mdogo akaona ngoja, hawa wajinga hawa kama wameweza kuhaki, wamevuruga vuruga mitambo, ngoja tufanye kitu.
Mga baril. Ginagawa mo, mapapalaban.
Unafanya nini wewe? Inabidi tupambane.
Yan, wala tayong internet, di ba? Pwede akong gumawa ng local network.
Anasema anajaribu kutengeneza local network kwa kutumia router. Kwa anabidi atengeneze mawasiliano ya ghafla kwa kutumia router hapa, ambayo itaweza kupeleka mawasiliano. Jamaa akawasha router, atengeneze tu mawasiliano ya kawaida. Wakati jamaa yuko hapa ni mtaalamu wa hizi mambo.
Ayan.
Anaambia mwanangu,
May CCTV na tayo.
kwa tunaweza kuwa tumeconnect katika CCTV sasa. Olseni yuko hapa. Baada hapo akanyofoi kitu.
Bakit, hoy? Ayan, yan.
Mwangalia yule pale ni mama.
Asan? Sa activity area, sa may beach.
Yuko maeneo ya beach.
Ano, tara.
Twende bwana. Subiria kwanza nini?
Hindi lang tayo nakita.
Sidhani kwamba yuko peke yake tu.
Tingnan mo.
Angalia kule wewe.
Ano sabihin?
Unasema nini? Nimekwambia angalia huku. Anakuja kuangalia hivi. Anaambia ngoja nikuoneshe. Jamani ni balaa, oya oya oya.
Halika.
Wewe dogo njoo hapa. Hiki nini hiki?
May gumagalaw.
Unaona kuna mtu mmoja yuko beach kule?
Ano na?
Umemwona? Mtafuteni huyo mtu haraka. Inabidi wamkamate yule mama naye pia. Oho. Mama kaishaonekana kwenye kamera. Wahuni wameagizwa wamfuate. Oya. Twende haraka, wanamwahi mama kama watafanikiwa. Huyu kaona abebe ile router kwa sababu anaona kama inaweza kutengeneza mawasiliano ya kawaida. Sasa ni msako kuelekea maeneo ya beach. Ili mambo ewe, tulia kwanza, tulia kwanza.
Ayan o.
Kuna kamera hapo inamulika, umeona? Akaambia tulia. Umeona hii kamera inamulika ile eneo vizuri. Engo yake ndio hii. Mama sasa anaangaza mitaa ya beach kama kuna mtu yote. Wazee wa Ngwasuma hapa wameagizwa, mama lazima wamnase leo, wamrudishe ndani. Na hakuna kuondoka hapa, na mtu yote ambaye alitakiwa kukimbia hapa ananaswa na kuwa mama sasa Mama yule bwana. Mama akaona akae hapa, lakini akaona bado hapa si salama. Wazee wa Ngwasu wanakuja. Mama anaendelea kusepa.
Tayo susugod. Pag di na sila nakatingin.
Tutahakikisha kwamba kama hakuna mtu yote anayeangalia, kwa sababu kamera wanaziona, wanaona kile chumba cha kamera ambayo anaenda sasa hivi hakuna mtu anayeweza kuangalia. Kwa hiyo kamera ile ikawa ikiwa inawamulika, yule jamaa alikuwa anaangalia, alikuwa haoni, maana alikuwa ameitegea mgongo ile monitor ya kompyuta. Kwa hiyo wao wakapita paka upande wa pili. Mama yuko hapa, anakutana na watu wameshadondoka huku bichi, wameshauawa. Mama anakuja kuangalia hivi, hakuamini hadi mzee naye kala chuma. Babake ameshakula chuma. Olsen, subiri ya kwanza. Olsen babu yake ameshakula chuma, yuko pale chini, na mama kaona balaa zito. Mama anamuita sasa ni babu Chief Ben yuko pale. Mama analia, mzee kaisha nyamaza yo. Bana madogo wa kuamini kama Chief Ben ameshanyamazishwa pale. Inaitwa Ruja. Baki na mimi ili tuone sasa yanayokuwa yanajili katika episode inayokuwa inafuata.